Ndugu Mrajis wa Baraza la Sanaa Zanzibar, Rais wa Shirikisho la Sanaa Zanzibar, Mwenyekiti wa Kamati ya Chaguzi ya Shirikisho la Sanaa Zanzibar, wajumbe wa Kamati ya Uchaguzi wa Shirikisho la Sanaa Zanzibar. Tupo hapa kwa ajili ya ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, wasanii na wote ambao mpo hapa. Tupo kwa ajili ya kuongelea kuhusu Shirikisho la Sanaa Zanzibar ambao tunaenda katika harakati ya uchaguzi. Ndugu Mrajis wa Baraza la Sanaa, karibu.
Asante mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa Shirikisho la Sanaa Zanzibar, makamu mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa Shirikisho la Sanaa, wajumbe wa kamati ya uchaguzi, wanahabari, wasanii, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya, na wale wagonjwa Allah awajalie afueni ya haraka. Lakini pia niwashukuru wajumbe kwanza wa kamati ya uchaguzi, lakini pia wasanii na wanahabari kwa ujumla. Nafikiria nimetakiwa tu, kikao hichi sio changu, ila nimealikwa kwa ajili ya kupeleka taarifa hii muhimu kwa wasanii binafsi, viongozi wa makundi mbalimbali ya sanaa, vyama vya sanaa Zanzibar, hata wapenzi na washabiki wa sanaa Zanzibar. Tumekabiliwa na uchaguzi wa shirikisho ambalo kimamlaka tayari tumeshaunda tume maalum ama kamati ya kusimamia uchaguzi huo. Kamati hii ni huru, si mimi na mwingine yote hapaswi kuingilia katika taratibu na michakato ambayo atakuwa anaifanya katika kusimamia mchakato mzima wa kupata viongozi wa shirikisho. Sasa ninachotaka kizungumze mimi ni kuwasihi kwanza viongozi mbalimbali wa vyama ambavyo tumevisajili kuwa na imani kwanza na tume, kwa sababu tume itafanya kazi kwa misingi ambayo katiba ya shirikisho pamoja na miongozo ambayo watakuwa nayo kwa weledi mkubwa. Lakini pia ni kwamba tume itahitaji mashirikiano ya dhati, na niwasihi viongozi mbalimbali wa vyama watoe mashirikiano ya kutosha ili waweze kufanikisha zoezi hili. Umeandaliwa utaratibu, nafikiri baadaye wenyewe watasema, ambao huo utakuwa ndio mwongozo wa kuendesha mchakato huu, ambao baadaye imani yetu sote Zanzibar kupata chombo hichi kisheria, lakini pia kikiendesha majukumu kama ambavyo katika vikao mbalimbali nimekuwa nikitoa maelekezo kwamba chombo hichi kitawaunganisha wasanii, kitawaunganisha wasanii kwa ajili ya kukuza sanaa zetu Zanzibar. Na niliwahi kusema wiki mbili nyuma kwamba ndio wigo wa dunia. Shirikisho si jambo geni katika kauli, katika maandiko mbalimbali tunayoyasoma, lakini katika forums mbalimbali ambazo tunapata kuhudhuria za ndani na nje ya Zanzibar, kwamba wenzetu wanapiga hatua kuwa na vyombo kama hivi. Chombo hichi, imani yangu, itakuwa ndio mshauri mkuu kabisa wa Baraza la Sanaa katika namna bora ya kukuza na kuendeleza sanaa. Kwa sababu gani? Hili ni jukwaa lao wasanii la kitaifa. Inawezekana wapo baadhi ya wasanii wanajua sana umuhimu wa chombo hichi, ila hawaongelei sana umuhimu wa chombo hichi, aidha kwa ubinafsi ama kwa sababu nyingine ambao wanaijua wao. Lakini mimi niungane na wapenzi, washabiki, wanachama na viongozi wale ambao wako mstari wa mbele Wanapoteza muda wao, wanaangalia kesho Zanzibar tutakuwa wapi katika hatua ya sanaa. Wanajitoa, wanajitolea, ni wasikatishwe maneno. Yaani wasizibwe mdomo kuzungumza umuhimu wa shirikisho. Kwa sababu unapozungumza shirikisho halitaki maelezo mengi. Shirikisho ni vitendo tu. Ikiwa msanii maarufu, msanii nguli tunasema, hajashajihika na wala haoni umuhimu, huyo ana lake jambo. Sina maana kwamba hapa namwambia fulani, namwambia yule, amna. Najaribu kuiambia jamii na wasanii wenye nia njema ya jambo hili. Lakini shirikisho halikuanza kuimbwa leo. Imani yangu ni mchakato wa muda mrefu toka huko kunaasisiwa kwa vyama. Wasanii wananiambia walikuwa na hamu ya kufika siku kwamba wao wameungana kuwa kitu kimoja, na wao wenyewe wanahimizana umoja. Chombo hichi kinaenda kuweka kitu kimoja. Lakini mimi nimechukua mawazo ya wasanii na nikaendelea kuwashajihisha, na wamekubali, wameunda chombo hichi. Mimi wajibu wangu ni kukusajili na kuendelea kukisimamia kwa mujibu wa taratibu za sheria zetu, kiendelee kuwepo, kukua imara na mengineyo tele kwa ajili ya kufikia malengo yaliyokusudiwa. Sasa ikitokea kuna msanii anasema yeye hana habari, anaweza akatokea msanii akasema yeye haoni umuhimu, anaweza akatokea msanii akasema yeye si sehemu ya shirikisho. Lakini tu niseme kwamba shirikisho hili ni kwa ajili ya wasanii wa Zanzibar. Halina chama fulani kusema lazima shirikisho hili lisimamiwe ama liendeshwe na chama fulani. Halina ulazima wa msanii fulani kwamba lazima awemo kwenye shirikisho tare. Kwa hiyo ni uhuru, kila ambaye anahisi uhuru wake, kama kwa vile ni msanii ana haki ya kujiunga kwa namna ambavyo kupitia huko utaratibu wa vyama uliowekwa, basi chama chake kitakuwa ni sehemu ama kitakuwa ni memba wa shirikisho. Tunapokwenda kwenye uchaguzi, imani yangu kuna vyama vipo katika mchakato. Viko vyama ambavyo vimeshasajiliwa, vyama halali ambavyo vimesajiliwa na Baraza la Sanaa kwa mujibu wa sheria yetu. Lakini viko vyama bado havijasajiliwa, natambua, lakini vimeshaundwa ama mchakato upo wa kuunda. Lakini viko vyama wala havijaasisiwa. Tunapokwenda kwenye shirikisho, kwa kila mwenye nia ya dhati anayo fursa kesho kuunda chama chake kama hicho chama hakijaundwa. Baadaye, nafikiri baadaye wenyewe watu wa shirikisho wataongea kidogo, wataweka utaratibu wa kuwachukua au kuwaunga wanachama wanaofuata baadaye. Itategemea tasnia aina fulani ya sanaa itayokuja ama iliopo, itajikusanya kwa utaratibu uliopo unaosimamiwa na sheria, basi watajiunga baadaye. Lakini wako ambao tayari kuna vyama tumeshavisajili lakini bado havijajiunga na shirikisho. Nafikiri utaratibu utaelekezwa. Wanayo fursa ya kujiunga na shirikisho. Hajafukuzwa mtu kwa maelezo lonayo, kwa yani hajakataliwa mtu. Ikiwa atatii, atafuata taratibu za kujiunga na shirikisho, watajiunga ikiwa leo, ikiwa kesho, ikawa mwakani, ikawa mwaka kesho kutwa, hata ikawa 20, 30. Alimradi tu muhimu uhai na chombo hichi kikiwepo. Wanayo fursa baadaye kujiunga. Na raha iliyokuwepo, nilipokuwa nikipitia ile katiba, shirikisho linasimamisha uongozi nafikiri kila baada ya miaka 4. Kwa hiyo wanaenda kufanya sasa uchaguzi wa mara ya kwanza. Na sababu mpaka leo naibuka mraji sikuzungumza hili, huu ni mwanzo. Nafikiri kule kwenye shirikisho kuna kamati tu ya mpito. Ukienda kwenye ile katiba yao, kifungu namba 9 pale kinagusa nafasi ya Baraza la Sanaa katika mchakato kama huu tulionao mbele yetu. Kwa hiyo wanaweza kafuata baadaye vyama mbalimbali na wakaona haja, na kwa sababu pia wanachama ni hiari, yule ambaye atajisikia kujiunga, kuungana na shirikisho ataunga.
Kwa hiyo mwisho kabisa nimalizie kwa kusema hakuna haja, ndugu zangu, wapenzi wangu, lakini pia wadau wangu, kwa nafasi yangu ya kulumbana sana, kubishana sana. Tare muhimu ni kuelekezana, na nafikiria mimi binafsi napokea mashauri, maelekezo na mawazo kutoka kwa msanii yoyote, awe binafsi, liwe kundi la sanaa, kiwe chama cha sanaa, napokea, na yale ya msingi sana nayafanyia kazi kwa haraka zaidi. Yale ambayo yanahitaji muda huwa naweka kidogo ili niendelee kuyatafakari na kuendelea kuyafanyia kazi. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kama kweli tuna nia ya dhati ya kukuza sanaa yetu katika nchi yetu. Sanaa yetu ndo kila kitu. If sisi viongozi na wasanii kwa ujumla tutashikamana kwa pamoja, imani yangu ndiyo njia nzuri zaidi ya kwenda mbele zaidi. Tukidharau umoja wetu, tukidharau mshikamano wetu, ambapo hata viongozi wakuu wa serikali wanatuhimiza katika jambo la umuhimu wa umoja na mshikamano kwa ajili ya kuendeleza nchi yetu. Sanaa inahitajika. Sanaa ni sehemu pia ya kutukosoa sisi, aidha wawe watendaji wa serikali ama watumishi mbalimbali, ili kuweza kuwa na majibu mazuri kwa tunaowahudumia. Kwa hiyo inawezekana kwamba sanaa ikatumika katika kufikisha mawazo mbalimbali ambayo pengine jamii inayahitaji. Baada ya hayo niseme kwamba juzi nilitangaza kamati ya uchaguzi. Kwa hiyo katika zoezi hili ama katika mchakato huu nitaiachia sasa kamati maalum ambayo imeundwa yenye wajumbe watano kiongozwa na mwenyekiti wake kuratibu kusimamia uchaguzi salama usalimini. Tufanyeni uchaguzi wa kisayansi, demokrasia, uwazi na umakini mkubwa kwa ajili ya kuisimamia, kuiendesha na kuitetea sanaa yetu. Baada ya hayo niwashukuru sana, asante sana.
Habari za saizi. Kwanza ndugu mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa Shirikisho la Sanaa Zanzibar SHISAZA, ndugu waandishi wa habari, ndugu viongozi wapenzi wa sanaa ambao mnaendelea kufuatilia press hii. Naitwa Ali Simba Abdullah, ni rais wa muda wa Shirikisho la Sanaa Zanzibar. Kwanza kabisa nianze kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wenzangu, wadau wa sanaa, wapenzi wa sanaa ambao tuliokuwa tukishirikiana nao katika mchakato mzima wa kuinua na kuibua kuwepo kwa Shirikisho la Sanaa Zanzibar, ambao shirikisho hili litakuwa ni la kwanza kwa upande wa Zanzibar. Tumeona kama huko nyuma tulikuwa tukiongea sana, tumeanzisha Shirikisho la Sanaa. Maudhui yake yapo mingi, ni kuwaunganisha wasanii kuwa katika nguvu moja na kuweka pamoja, kuongea lugha moja. Mimi napenda kusema hivyo ni kwa sababu tutakapokuwa na chombo hichi, kama kawaida tunajua tunakuwa tuna nguvu ya pamoja, na ndio mpaka sasa hivi tumeshalisimamisha shirikisho, tumeshalikabidhi kwa mrajisi wa Baraza la Sanaa, Sensa ya Filamu na Utamaduni Zanzibar, limeshasajiliwa. Sasa kwa upande wetu, na mimi kwa niaba ya kamati ya uongozi ya muda ambao tuliokuwa tumekaa nayo pamoja kusimamisha hili jambo, tumefikia sehemu ambayo tunasema ni kiini kikubwa. Sasa tunataka tukalione Shirikisho la Sanaa Zanzibar lenyewe linavyofanya kazi, kwa sababu kazi zote ambazo tulizokuwa tukizifanya hapo nyuma ilikuwa tunazifanya sio kwa mujibu wa katiba, ni kama ni waanzilishi tu wa hili jambo. Tumeanza process zote toka mwezi wa 6 mpaka leo tumekamilisha, na nashukuru mrajisi baada ya kuitangaza kamati ya uchaguzi ya hii shirikisho, sisi tutawakabidhi, naamini na mimi nimefurahi. Sasa tunaenda kulihalalisha shirikisho kinamna yake. Tuseme mchakato ulikuwa mzuri na kila mmoja nafikiria vigezo na sifa za kuingia katika shirikisho Kamati ya uchaguzi yenyewe itavieleza, japokuwa nyingi ambazo zilizokuwepo zinatambulikana. Kwanza, uwe na chama ambacho kilichokuwa kimesajiliwa kisheria. Kama kawaida tumepambana, vyama tumeinua, lakini viwe na uongozi ambao uliokuwa upo unajulikana kisheria, kitaratibu, wanaotakiwa kupiga kura, kila kitu. Nafikiria hii ni kazi ya kamati ya uchaguzi ambayo itakayoelezea. Mie kwa namna yangu niseme tuko pamoja. Ningelipenda kuachia mamlaka haya tume iendelee na taratibu, na inawezekana hapa mimi tena baada ya kuja kuonekana kwa swala hili, labda tutakapofika ukumbini katika uchaguzi, najua tume itatupa pia nafasi ya japo kidogo kuelezea jinsi ya shirikisho lilivyokuweko kwa baadhi ya wajumbe na wanachama ambao watakaoalikwa. Baada ya kusema hayo, niseme asante sana, nashukuru sana.
Ndugu mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya Shirikisho la Sanaa Zanzibar.
Asante sana makamu mwenyekiti, ndugu wanahabari, ndugu wasanii na wananchi wote kwa ujumla, assalamu alaikum. Tulikopo mbele yenu ni kamati ya uchaguzi ya Shirikisho la Sanaa Zanzibar ambayo iliteuliwa na mrajisi wa Baraza la Sanaa, Sensa na Filamu tarehe 16 mwezi huu. Kufuatia uteuzi huo, kamati imetakiwa kuratibu masuala yote ya uchaguzi wa Shirikisho la Sanaa Zanzibar, uchaguzi ambao ndio utakuwa wa kwanza kama walivyotangulia waliosema kabla yangu. Na uchaguzi huu ni mwongozo sasa wa kuweza kusimamisha rasmi chombo hichi cha Shirikisho la Sanaa Zanzibar. Na kulikuwepo na uongozi wa muda ambao ulikuwa unaitwa uongozi wa mpito. Kwa hiyo uongozi ule ni kama ulivyoitwa jina lake, ni wa mpito tu. Sasa tunataka tusimamishe uongozi ambao uko halali. Na uongozi huu utasimamishwaje? Lazima kufanyike uchaguzi kwa njia za kidemokrasia kama katiba ambavyo inaturuhusu. Kamati yetu hii kuna wajumbe watano ambao wapo kama ifuatavyo. Kwanza kuna ndugu Shabani Ali ambaye ndio mimi mwenyekiti wa hii kamati, lakini pamoja nami pana Bi Khudhaimat Khair ambaye ndo makamu mwenyekiti, lakini kuna Bi Jamila Muhammad ambaye ni katibu, ni huyu hapa. Lakini pia pana Bwana Mikidadi Mwadini ambaye pia ni ofisa wetu kutoka Baraza la Sanaa, lakini pia pana Bwana Hamis Haji ambaye yeye kidogo ana majukumu mengine ya kikamati. Kwa hiyo hawa ndio wajumbe wa kamati yetu hii ya uchaguzi. Kwa hiyo sisi kamati baada ya kuteuliwa, kuna michakato ambayo tumetakiwa tuifanye hadi kufikia siku ya uchaguzi. Ikiwa ni pamoja na mchakato wa kwanza ni kueleza wasanii wote wa Zanzibar na wananchi kiujumla juu ya uwepo wa hii kamati na juu ya uwepo huo uchaguzi wenyewe ambao unatarajiwa kufanywa. Lakini pia tuweze kueleza ni nani mwenye haki ya kushiriki kugombea hizo nafasi na nani mwenye haki ya kuweza kupiga kura. Kwa hiyo kiujumla, mwenye haki ya kugombea nafasi za uongozi wa shirikisho ni wale wasanii wenyewe ambao vyama vyao vya sanaa vimesajiliwa kwanza kupitia Baraza la Sanaa, lakini la pili vimejiunga na Shirikisho la Sanaa. Kwa hiyo hao ndio watu ambao wenye haki. Kwa hiyo kila mwanachama kupitia chama chake ana uwezo wa kugombania nafasi za uongozi. Lakini kwa mujibu wa katiba ya shirikisho ibara ya 6 inataka kuwe na viongozi. Viongozi ambao tutatoa fursa ya kuweza kuliongoza hili shirikisho ni viongozi wafuatao ambao ndizo nafasi zitakazogombaniwa na kupigiwa kura siku ya uchaguzi itakapofika. Kwanza kutakuwa kuna rais ambaye itakuwa ndio kiongozi mkuu wa shirikisho, lakini itakuwa kuna makamu wa rais ambaye itakuwa ni msaidizi wake. Lakini katika ambao watapigwa kura kutakuwa kuna katibu wa itikadi na uenezi, lakini pia kutakuwa kuna katibu wa uhusiano na mawasiliano ya kitaifa na kimataifa, lakini pia kutakuwa kuna katibu ambaye anashughulikia na masuala ya uchumi na fedha, Na pia kutakuwa kuna wajumbe watano ambao pia watapigiwa kura, watakuwa kama ni kamati ya uongozi. Baada ya viongozi hawa kukamilika sasa, wao hii kamati ya uongozi itakuwa ina fursa sasa ya kumchagua katibu mkuu wa hii taasisi ambaye sasa yeye ndo atakuwa mtendaji mkuu, ambao yeye hapigwi kura kwa mujibu wa katiba ya shirikisho. Kwa kuendelea, sisi kama kamati tumekuja na utaratibu maalum ili wa kuona zoezi hili linafikiwa kiukamilifu na linafikiwa kwa kila mtu mwenye haki ya kupata ya kuchagua na kuchaguliwa aweze kushiriki. Kwa hiyo jambo la mwanzo ambalo tumelipanga kwanza ni utayarishaji wa fomu ambazo tayari tumeshazitayarisha, lakini la pili ni uchukuaji wa fomu ambapo tarehe ya kuanza kuchukua fomu itakuwa ni tarehe 21 mwezi huu wa 11 kuanzia saa 3 asubuhi katika ofisi za Baraza la Sanaa hapa hapa Zanzibar. Lakini siku ya mwisho ya kurejesha fomu hizi itakuwa ni siku ya tarehe 27 mwezi huu wa 11 ambayo pia itakuwa ni siku ya Jumatatu. Kwa hiyo kwa muda huu sasa tumeona ni muda sahihi wa mtu kuweza kuja kuchukua fomu, kujaza fomu na kurejesha fomu. Hata kama ukijaza siku hiyo hiyo ukarejesha siku hiyo hiyo, alimradi yale masharti ambayo yako kwenye fomu yaweze kutimizwa. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo tunataka kulizungumzia juu ya huu uchukuaji wa fomu na gharama za fomu kwa kila nafasi ambayo inayoombwa. Fomu zetu zitakuwa zina gharama kama ifuatavyo. Kwa nafasi ya rais na makamu wa rais, ada ya uchukuaji fomu itakuwa ni shilingi 50,000 pesa za Kitanzania. Lakini kwa wale makatibu ambao tumezungumzia, makatibu wa itikadi na uenezi, katibu wa uhusiano wa kimataifa, katibu wa uchumi na fedha, hawa wao fomu watachukua kwa gharama ya shilingi 30,000 kwa kila mmoja. Lakini wale wajumbe watano ambao wataunda ile kamati, na wao watachukua fomu kwa gharama ya shilingi 20,000. Baada ya hapo tutaweza kuzungumzia masuala ya urejeshaji fomu na mchakato wa uteuzi. Mara baada ya kurejesha fomu siku ya tarehe 28 mpaka tarehe 3 ni siku ya kamati ya uchaguzi kuweza kupitia na kudadavua majina ya wagombea na sifa zao, na hapo sasa utafata uteuzi wa wagombea ambapo watatangazwa kwenye tarehe 3 hiyo hiyo ama tarehe 4. Lakini kabla ya hapo tunataka taarifa hizi ziwafike wanachama wote kupitia vyama vyao. Kwa hiyo kupitia mkutano huu na waandishi wa habari tunatoa wito kwa wanachama na viongozi kufikisha ujumbe huu kwa wote ambao wanahusika, ili zoezi hili liwe katika uhuru, uhaki na usalama. Na hatutapendelea zoezi hili iwe ni sababu ya migogoro, hapana. Ndio maana tukatoa hizi nafasi za siku maalum za kuweza kufanya hiyo chaguzi. Lakini sifa za wagombea, sifa za mgombea kwanza awe mwanachama kama tulivyosema wa moja miongoni mwa vyama ambavyo vinaunda shirikisho, lakini la pili chama chake kiwe kimesajiliwa, na la tatu awe mwenye akili timamu kama kawaida ilivyo. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wasanii, baada ya mchakato huo wa kuwapitisha wagombea, tutatoa muda wa siku 5 ambazo ni kuanzia tarehe 4 mwezi wa 12 hadi tarehe 9 mwezi wa 12. Siku hizo zitakuwa ni siku za kampeni. Kama mnavyojua michakato ya kidemokrasia lazima kuna kushajishana, kuna kuomba kura na mengineyo. Kwa hiyo tutatumia fursa hiyo sasa kuweza kuwaomba wagombea wote kupitia vyama vyao, kupitia shirikisho na wasanii wenyewe waweze kutafuta njia ya kuomba kura na kupiga kampeni ili tukija siku ya uchaguzi iwe kila mtu amepata haki yake Kama alivyoifanyia kazi. Ndugu waandishi wa habari, kupitia press hii pia tunaitangaza siku ya tarehe 10 mwezi wa 12 kwamba itakuwa ni siku ya uchaguzi na mkutano mkuu wa kwanza wa Shirikisho la Sanaa Zanzibar. Hivyo kuna utaratibu ambao utawajumuisha wajumbe wa shirikisho ambalo watakuwa ni wawakilishi wa vyama vya sanaa vilivyomo ndani ya shirikisho kuweza kushiriki katika uchaguzi huo. Sio shirikisho zima, sio kila chama ambacho kimeunda shirikisho kishiriki na wanachama wake wote, hapana. Itakuwa kuna wanachama 6 ambao wataruhusiwa kwa mujibu wa katiba kushiriki katika huo uchaguzi. Wanachama hao watakuwa ni katibu na mwenyekiti ambao wataingia kwa nafasi zao, na kuna wajumbe wengine watatu ambao watachaguliwa. Lakini kama itakuwa kuna mgombea, manake pia anaingia kupitia nafasi hizo hizo, hakutokuwa kuna nafasi nyingine ya ziada ya kuweza kuingia yeye. Kwa hiyo katika ambao watachaguliwa kuja kushiriki katika mkutano huo, na wagombea nao wanaingia humo humo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nitamke rasmi kwamba tarehe 9 mwezi, tarehe 10 samahani, mwezi wa 12 ni siku ya uchaguzi wa Shirikisho la Sanaa Zanzibar. Kwa hiyo baada ya hapo nakushukuruni sana. Kama kuna maswali tupo tayari kwa ajili ya kujibu haya maswali. Uteuzi wa katibu mkuu. Uteuzi wa katibu mkuu kwa mujibu wa katiba ya shirikisho unatokana na wale viongozi ambao watachaguliwa, ambao wataitwa kamati ya uongozi. Ile kamati sasa kwa pamoja, sio sisi. Sisi itakuwa kazi yetu tushamaliza. Wao katika kikao chao cha mwanzo ndo watapendekeza jina la katibu mkuu na naibu wake, ambao hao sasa itakuwa ndo watendaji wa hiyo taasisi yenyewe. Kama tulivyosema, tarehe za kuchukua fomu ni tarehe 21 mpaka tarehe 27, ambapo ni kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu inayofuata. Fomu zitapatikana katika ofisi za Baraza la Sanaa Mwanakwerekwe Zanzibar, katika ofisi ya uhusiano au kwa OS, ambapo huko kuna katibu wetu anaitwa Bi Jamila, yeye atakuwa ndio mwenye dhamana ya kuchukua na kutoa hizo fomu. Lakini fomu hizo ukija kuchukua unakuja na pesa kwa mujibu wa nafasi ambayo unayoomba kama tulivyotangazia hapo mwanzo. Baada ya kusema hayo, nikushukuruni sana waandishi wa habari, niwashukuru sana wasanii, niwashukuru sana wananchi wote ambao umetusikiliza. Asanteni sana. Kwa niaba ya kamati tunafikia hapa kwa leo. Shukrani sana.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.